Kutana hapa kupitia Global TV Online, tunayazungumza mengi kuhusiana na elimu ya dini dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakumba binadamu. Sisi tunaangalia tiba za kiimani hasa, na mara zote huwa ninakaa hapa na Sheikh Mwaipopo. Tunayazungumzaga mengi kweli kweli yanayohusu imani na tiba mbalimbali ambazo mtu ana uwezo kujitibu kupitia imani peke yake. Karibu sana Ustadh. Siku mbili tatu hizi hatukukutana.
Asante. Ndio.
Naona ni majukumu yalikuwa mengi.
Majukumu shehe wangu.
Naam, mtazamaji, leo tunazungumza kuhusiana na Uislamu. Unazungumza nini dhidi ya maradhi ya mlipuko? Nilikuwa najaribu kukukumbusha shekhe hapa, kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia, kiliwahi kuzungumza enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Alizungumza kuhusiana na maradhi ya mlipuko, namna ambavyo unaweza ukajikinga wewe na kuwakinga watu wengine dhidi ya maradhi ya namna hiyo.
Naam.
Leo ni swala lolote tu ambalo linatokea mlipuko, kama linaambukiza kwa namna moja au nyingine, basi hata kuswali pia kwenye community, kwa maana ya msikitini, inawezekana isiswihi, ila ukiswalia nyumbani unapata thawabu nyingi zaidi.
Mm.
Nikukaribishe mtazamaji, na tutazungumza hilo leo kwenye imani inakuwaje, lakini bingwa wa tiba hizo za kiimani tunaye hapa Sheikh Mwaipopo atayazungumza mengi kweli kweli. Karibu na
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Ni sahihi ndugu mtangazaji.
ndio.
Unajua watu wengi wanafikiri maradhi ni adhabu. Maradhi sio adhabu. Mungu anaweza akakupa maradhi hata wewe mimi, anakupa kama mtihani kukupima.
Ni kweli.
Na sisi Waislamu tunaposema unapokuwa na maradhi, basi Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kuna baadhi ya madhambi anakusamehe.
Naam.
Yaani unapokuwa unaumwa sana, Mwenyezi Mungu anakusamehe baadhi ya madhambi.
Kuugua ni ibada.
Kuugua ni sehemu ya ibada.
Ndio.
Na tukianzia hapo hapo, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walipata maradhi ya mfumuko, mlipuko, maradhi yakatokea eneo la Waislamu. Mtume aliweka lockdown, aliweka akasema hakuna mtu kuingia wala mtu kutoka, wahumu ni wahumu, wa kule ni wa kule kule.
Watu ni kweli.
Kwa hiyo lockdown, watu wanasema lockdown, toka zama za mitume alikuwepo haya mambo ya.
Sasa.
Kwa hiyo ni kuonyesha namna gani Uislamu unavyothamini uhai wa mwanadamu na heshima ya mtu. Jambo lingine, kuugua ni sehemu ya mtihani, na Mungu ameeleza katika Qur'ani surati Bakara.
Sura Bakara.
Mungu akasema nitakujaribuni.
Naam.
Yaani katika mitihani yote Mungu akasema, lakini hapa nitakujaribuni. Na baadhi ya mambo nitakao kujaribuni ni haya. Mungu akaeleza katika Qur'an, akasema kwanza hofu.
Atawapa hofu.
Na kweli sasa hivi watu tuna hofu. Yaani kila mtu kimkuta huko mbio, yaani hofu, watu hatujiamini wala tuamini Mungu. Badala ya kumwogopa aliyeleta maradhi, tunaogopa maradhi. Angalia akili ya binadamu. Yaani inatakiwa tumuogope Mungu, tusiogope maradhi. Brother, kufa kupo. Yaani Mungu tutake tusitake, mauti yako. Lakini kinachotakiwa kwa mtu mwenye akili ni kumcha Mungu tu. Ni kumcha Mungu na kufuata taratibu za wataalamu wa afya. Kwa sababu watu wasifikiri Uislamu ni dini ya kivululu vululu tu. Mtu kimwambia tutakufa, nakwambia basi sasa mimi nasubiri siku zangu. Hapana, mambo ya kihuni hayo unatuletea kwenye dini.
Nataka upiganie uhai wako.
Yaani ni sawa kusema mimi inshallah Mungu atanipa riziki, wewe umekaa tu nyumbani. Wenzako wanaenda kuhangaika, wewe unasubiri riziki tu.
Wasubiri riziki ije.
Bwana, somesha mtoto apate elimu ya kujisaidia yeye na jamii iliyokumzunguka.
Haiwezekani.
Si Mungu ndo aliyepanga, akitaka atasoma, akitaka.
Anasema kadari bwana, ni kadari za Mwenyezi Mungu hizo.
Sasa na kadari, kawaida ya wataalamu wote wa elimu ya dini wanasema kadari huiwezi ukaijua kablia, kadari inajulikana baadia.
Baadia.
Uwezo ukasema unaenda kuzini, unasema Mungu si aniandikia naenda kuzini, mimi wacha nizini tu.
Hiyo una uwezo wa kucontrol.
Ni uhuni tunakuwa kidini. Yaani kadari ya Mungu inajulikana baada ya kuwa limetokea, na usema la, bwana yule mtangazaji aliugua, lakini alijitahidi sana kujaribu kuokoa maisha yake.
Baadia, baada ya kufanyika jambo. Ndio.
Alikuwa anakula dawa kwa wakati, anakwenda hospitali kwa wakati, anadhibiti vyakula alivyokatazwa, lakini kadari bwana Mungu ametakavyo.
Kadari ya Mwenyezi Mungu.
Haiwezekani wewe una ukimwi, una sukari, una presha, una tezi dume, daktari bingwa amethibitisha unao maradhi hayo. Anakwambia bwana, sasa wewe utaishi kwa dawa mpaka kufa kwa huu ukimwi. Unasema bwana, si kadari ya Mungu, mimi nitakufa tu, lakini acha mimi niishi tu hivi, hata dawa sili daktari.
Kadari ya Mungu, mimi nitakufa tu.
Ukifa unaenda motoni, kwa sababu umeidhulumu nafsi.
I say.
Kuna mama mmoja shekhe alikuja pale Mombasa kwangu, mama alikuwa ni Msomali. Akaja akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi nimekwenda kwa daktari Makadara Hospital. Nimekuta daktari mmoja shenzi kabisa yule. Anamtukana wallahi, anasema Daktari ameniambia mimi nitazaa kwa operation. Mimi sitaki hiyo mambo, nimekuja mnisomee Qur'ani, inshallah Allah anifanyie wepesi. Nikamwambia sio yeye mshenzi, mshenzi ni wewe. Akaambia mimi mshenzi sasa. Nikamwambia mshenzi unasali tu, una elimu, una imani bila elimu. Kwa sababu yule daktari walisoma shuleni karibu na wanafunzi 100, Mungu akajalia ndio akampa akili ya kusomea taaluma ya udaktari.
Uyaqini ule.
Na huyo daktari bahati mbaya alikuwa sio Muislamu. Sasa yeye akachukua ile timing kwamba huyu sio Muislamu ataniambia nini?
Tafsiri.
Kumbe hajui Mungu anatoa kwa wema na wabaya riziki. Mungu anatoa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mungu anatoa kwa yoyote anayemtaka, wala Mungu angalii ucha Mungu ndio kukupa.
Anampa mtakaye.
Hata riziki hizi Mungu anatoa tu, wewe ukizini, iba, lawiti, lawitiwa, Mungu anakupa tu. Unajua kuna watu wengi uwezo wao ni wa kufikiri katika masuala ya dini mdogo sana. Yeye anafikiri akiwa na sali sana msikitini ndio Mungu atampa riziki.
Naweza kwa swali sana pia na riski Mwenyezi Mungu.
Ukalala njaa tu. Masuala ya ibada ni wewe na Mungu wako huko ukifa. Lakini masuala ya kimaisha Mungu anampa kila mtu.
Kwa usawa.
Kila mtu anampa. Sasa nizungumze tu kwamba Mungu anasema nitakujaribuni nyinyi Waislamu. Katika mitihani aliyosema Mungu atajaribu kwanza ni hofu. Kututia hofu katika nafsi, na hofu alhamdulillah tumeipata. Jambo la pili Mungu akasema kupungukiwa mali. Ulikuwa wewe na pesa nyingi ukafilisika, ni sehemu ya mtihani.
Sawa sawa.
Mungu akasema mtihani mwingine maradhi.
Takupeni maradhi.
Unaweza ukapata wewe maradhi ya ajabu tu. Ukajikuta wewe kila siku unaugua, ulikuwa na mke mzuri, una nyumba nzuri, una gari nzuri, wala hata raha ya kupanda gari yako huna. Kukaa na mke wako I love you so much hakuna. Yaani wewe hakuna chochote, chakula unakula finyango mbili tu za nyama au kipande kidogo cha samaki, umekinai, hauli mate ya uchungu. Pesa unazo za kuweza kula chochote unachokitaka. Sababu kuna watu tuna maisha ya kula tunachopata. Ukishindia mahindi ndio hayo hayo, unakula mahindi unasema leo na hamu ya mahindi, sio hamu, ndio unakula hivyo. Ndio lunch yako hayo mahindi na miogo.
Ndio yapata.
Sasa kuna umaskini mtihani sana.
Naam. Sana.
Na kuna watu Mungu amwajalia anakula anachotaka.
Naam.
Akisema leo nitakula kuku, nitakula samaki, nitakula hiki, nitakula mbuzi, nitakula nyama ngamia, atakula. Lakini wewe unakula unachopenda.
Unachokipata hapo ndio unatumia kama chakula.
Yes. Sasa Mungu anakupa mtihani, unakula unachotaka, lakini Mungu anaondoa ladha ya kile unachokitaka.
Huisikii.
Usikii hisia tendo la ndoa huna, wewe ni wewe upo upo tu.
I say.
Sasa hiyo ni sehemu ya mtihani.
Fa'udhu billahi min dhalik yani.
Sasa ni mtihani.
Sana.
Alafu anatokeza mshirikina anakuambia sasa twende tukakuangalia ile amri kidogo. Kuna mkono wa mtu hapa. Utaacha kwenda?
I say mtihani kidogo.
Inataka uwe na yakini.
Niwe na yakini kubwa.
Mungu akaendelea akasema mtihani mwingine kufiwa watoto. Ulikuwa na watoto wanakufa. Wote wanakufa. Mtihani mwingine Mungu anasema kufilisika, kufiwa watoto, maradhi. Yaani mitihani mikubwa. Lakini chini ya aya hii Mungu anasema wathamalati, yani wabashirie.
Wabashirie.
Mungu anambia Muhammad wabashirie hao yanapowafika haya wakasema inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
sadakta, sisi hakika sisi sote ni wenye kurejea kwa Mola wetu.
Ni wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sasa watakaoyasema haya katika dunia leo ni wachache. Ni wachache blaga wanaofikiria mambo ya Mungu ni wachache. Na hata wengi tunasali msikitini mradi tu kutimiza wajibu na ahadi. Wallahi nakwambia wewe fanya utafutishe, lakini hatusali kwa kufata. Mtu anakuambia watu wanasali wana imani, kwani kila anayesali ana imani? Watu wanashindwa kuelewa. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye pale msikiti wa Manyema, anasema hapana Sheikh Mwaipopo, watu wanajamu msikitini, watu wana imani ya dini. Nikamwambia nani anakudanganya wana imani hao? Mbona wanaiba viatu msikitini?
Wengine wanakuja pale kwa sababu tu wana matatizo.
We kila mmoja anakuja na lake. Kuna mtu anakuja tu kusali anavizia viatu, ukiweka anapitia.
Tushasikia kesi nyingi sana hizo za kuibiwa viatu misikitini.
Lakini sisemi Waislamu ni wezi wa viatu, wasininukuu vibaya. Nasema baadhi ya watu wanasali wakiwa na mambo hayo.
Naam.
Lakini wako watu ndani ya msikiti wanaingia kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Ndio wale Mungu amewazungumza katika Qur'ani. Ukisoma Qur'ani surati Al-Imran sura ya 3 aya 123 kama sikosei.
Al-Imran sura. Naam.
Mungu akaeleza pepo upana wake. Mungu akasema hiyo pepo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Mungu ndiye anaeleza hiyo pepo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Urefu wa pepo Mungu hajaeleza, ameeleza upana tu. Na Mungu akasema ndani ya hiyo pepo wataingia wale wanaomcha Mungu. Wanaomcha Mungu ni watu gani? Mungu akaeleza mwenyewe.
Sifa za wacha Mungu.
Yes, wanaomcha Mungu, jambo la kwanza akasema ni wale wanaotoa wakati wa dhiki. Mfano wewe umechoka, hali ya maisha ni ngumu, lakini Mungu anahitaji utoe, ukatoa kidogo ulicho nacho. Jambo la pili, Mungu akasema ni wale wanaotoa hata wakati wa neema. Una mahela mengi ukajizuia kwenda kuzini, kuiba, kusema uongo, ulevi wa pombe, ukawa unafuatilia masala ya dini, ukaambiwa toa ujenge madrasa, unajenga msikiti, unajenga, saidia yatima. Pili. Tatu, Mungu akasema hao wacha Mungu ni wale wanaozuia vifua vyao na ghadhabu. Yaani hawana hasira na mtu. Ukiwaudhi wao ni kalu salama, sisi ni watu wa Mungu, tumeamini, hatulipi. Na ndio sifa ya mitume ilikuwa. Sifa ya nne, Mungu anasema hao wacha Mungu kazi yao kubwa ni kusamehe. Wanasamehe sana, yaani ukiwagusa mimi nimekusamehe, nenda tu bwana. Hapana, nimesamehe. Yaani hii ndio sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu sio kuweka kisasi kwenye nafsi, sio kulipa visasi. Yaani wewe ukichukia uambiwe, mimi yule hapana. Mitume hawakuwa hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo.
Nakuwa hivyo, naam.
Mtume amevunjwa meno katika vita vya Uhud, pigwa chuma kang'oa meno ya mbele yote. Lakini mtume alifika sehemu binadamu limuingia salatu alfajiri anasali, akawa na walani Allahumma lana fulani fi fulani ya rabbil alamin. Mungu akamwambia sio kazi yako Muhammad, acha.
Usifanye hivyo, naam.
Mtume akawa anasamehe. Katika vita katika safari yake mtume ya Taif alikwenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama, akafatwa na wahuni. Wahuni wa kwanza leo, toka zama za mitume walikuwepo wahuni hapa. Wakamfuata mtume wakamshambulia na mawe, walimwataka wakapiga sana mawe. Anakimbia mtume, damu ilimwagika mpaka kwenye viatu vyake vile amevaa vilikuwa vimelegea kwa ajili ya damu. Malaika akaja kwa mbele ya mtume akamwambia mtume, sema Mungu amenituma sasa hivi nikawaangamize watu wa Taifa. Akia Mungu. Mtume akasema acha. Katika viuno vyao watakuja kutoka Waislamu watakaoniamini mimi, watakaoamini Mungu na mimi. Hivi kwa akili ya kawaida tu leo mimi nichape kofi hapo wa hapa tupo. Aje askari kakamata SMG anasema aliyekupiga yuko wapi bwana Mwaipopo? Mimi nataka nipambane naye. Tambia yuko huko, maliza funga na pingu kabisa. Nilimwambia mimi si mtu wa mchezo. Mimi sichezewi chezewi.
Simu yangu moja tu.
Umeona simu yangu moja tu utapata shida kijana. Sasa umekwisha unakwenda Segerea. Lakini mtume nakwambia shehe, unajua kwenye dini watu tunachukua dini kama vile kitu cha mzaha.
Ndio.
Lakini kazi ya dini ni kutenda mema, kusamehe, kutokuwa na hasira za kupitiliza, kuziwia kifua chako na ghadhabu.
Naam. Naam.
Ndio sifa ya mitume ilivyokuwa. Kwa hiyo hiyo pepo Mungu anasema wataingia watu hao. Sio kila mtu tu anayesali. Kuna watu maalumu wanaosali kwa ajili ya Mungu akamhofu Mungu, ndio atakaoingia peponi. Uwezo wa ukasali wewe mchawi, wewe mshirikina, wewe husuda unayo, hiana unayo, ushenzi ovyo unao, uongo unao, roho mbaya, uzandiki, unaona, yani wewe fitina mkubwa wewe.
Roho mbaya. Fitna.
Na mtume anasema laaniwa anayeamsha fitina iliyolala.
Anaifitinisha, ndio.
Yani unachukua maneno huku unapeleka huku, unatoka unapeleka huku, nikikuona una gari mimi naumia, kwani yule kapata gari? Why? Wakati mtume alikuwa anaombea watu wapate neema. Na kuna watu wengine anaona la mtani kwake yawe na gari yeye tu, awe na nyumba nzuri, anaingia na drive yeye, kanuna.
Akipata wenzie na kuwa mwao.
Na mtume anasema hata mimi mmoja wenu akaingia peponi mpaka nyinyi Waislamu mpendane. Mpaka nyinyi wenyewe mpendane, hata ingia mmoja wenu peponi Waislamu mpaka mtu mpendane, na mtopendana mpaka muamini.
Muamue kupendana.
Sasa kuna mapenzi ya chuki namna hiyo. Na hata ingia hadithi nyingine inasema peponi mmoja wenu mpaka jirani yake akisha jirani yake ameshiba. Mtume anasema hatoamini miongoni mwenu au akala yeye akashiba, jirani yake ana njaa. Maswahaba akamuuliza Mtume, jirani mtu namna gani? Akasema kwenda hivi nyumba 40, hivi 40, hivi 40, hivi 40. Ni nani anayafanya? Leo hii imefikia jirani yako akilala njaa unaona raha. Amekiona yeye amelala yeye. Tulisema sisi chumba mimi nimekula samaki mkubwa mke wangu na bado kesho ataliwa tasi hapa, kesho kutwa tutakula sato.
Alafu chumba cha pili tu hapa jirani.
Nitaleta na kuku. Yaani ni mambo ya hovyo. Na unasali umevaa kanzu, midevu mikubwa vululu vululu, kanzu inang'aa. Wewe unaona raha tu, wenzako wanadhalilika, wanaibika, mwanaume mwenzako anashindwa hata kuchangamka, mkewe anadaiwa kodi ya nyumba, na una uwezo badala ya kusema maskini, shekhe tafadhali njoo. Tena ukitaka kumsaidia utamsaidia mbele ya mke wake. Mama yuko huyu bwana, yupo.
Unaonekana.
Toka bwana. Sasa bwana mimi nataka tumalize kabisa hili jambo. Unasemaje?
Unamaanisha nini kunisaidia mbele ya mke wangu? Yale anazidi kukudhalilisha. Na wewe mnyonge huna, unakubali. Badala akuite kiungwana, shekhe njoo samani bwana, nani tuzungumze kidogo. Bwana shekhe tafadhali, hebu sadaka yangu kidogo. Basi pembeni, mkono wa kushoto kulia ukitoa.
Pembeni hiyo. Unasema mkono wa kutoa kushoto basi hauoni.
Sasa huu ndio Uislamu. Peponi wataingia watu hawa.
Peponi mtazamaji, wataingia watu wa aina hiyo, na tunaangalia tiba za kiimani kwenye maradhi mbalimbali ya mlipuko. Tujikite hapo Sheikh. Tiba za kiimani kwenye maradhi.
Okay, sasa kabla tujafika kwa mheshimiwa, nimalizie na Ayubu alayhi salatu wasalam, kwa sababu huyu ndio kioo cha watu wenye magonjwa.
Ayubu alayhi salatu wasalam. Naam.
Unajua watu wasifikiri kuugua wao ni mkosi kama walivyosema. Maradhi yalianza kuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayubu aliugua. Na nataka nisome hii aya ya Qur'ani watu waisikie. Ayubu aliumwa, brother. Tutaisoma sura Sad, ni sura ya 38 aya ya 41.
Naam.
Ayubu alipougua ya kukithiri malazi, Mungu akayachukua ya maneno aliyosema Ayubu akamshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tusome tupate akili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anasema bismillahirrahmanirrahim, na kwa yakini Mungu anasema na mkumbuke mja wetu Ayubu. Yani Mungu anatuambia sisi tumkumbuke mja wake Ayubu alipomwita Mola wake akasema, kwa yakini shetani amenitia udhia.
Kwa yakini shetani amenitia udhia.
Angalia maneno hayo shehe. Kwa yakini kabisa ya Ayubu anathibitisha kwa Mungu, Mungu kwa yakini kabisa shetani kanitia udhia. Sasa kama nabii anakiri shetani kamtia udhia, wewe ataacha kukusumbua shetani?
Hata
Huyu nabii wa Mungu. Shetani alimujia kamuhadaa, Ayubu akawa strong akamuhadaa mpaka Ayubu akaharibika, mwili ukawa unatoka funza, akabaki na mke mmoja tu, wengine wote wakasepa. Yaani wakaondoka, kwa lugha ya watoto wa mjini sema akasepa. Anasema amenitia udhia na taabu, niondolee Mola wangu maradhi haya yaliyonishika.
Naam.
Ayubu anamuomba Mungu, anambia Mungu, sasa maradhi yamekuwa too much, niondolee Mola wangu maradhi haya yaliyonishika. Nimeshikwa na maradhi mimi mazito sana, Mola wangu niondolee, sina sehemu ya kwenda. Ayubu anamuomba Mungu. Sasa hivi sisi tukiugua tunaenda kwenye tunguli, unamkuta mtu analihilizi, anaambiwa ilizi ukitaka kukoga iweke pembeni.
Nice.
Allah, kumbe nikitaka kukoga niweke pembeni ndio itanilinda hii ambayo inataka nusu la kwangu mimi siingie chooni niweke pembeni. Wewe ni kwamba ni mshirikina tu.
Au ushirikina.
Na katika dhambi brother, Mungu anasema, Mtume anasema siku ya Kiyama, ni hadithi kabisa kabisa mtafakun alayhi, iko katika Bukhari na Muslim. Mtume anasema siku ya Kiyama watu ambao hawatasamehewa watakwenda motoni kabisa kabisa, finali jahannam. Ni watu karibu makundi sita. Kundi la kwanza Mtume akasema kwanza ni mshirikina ambaye haamini kadari ya Mungu wala mpango wa Mungu hauamini. Anakwenda kwa waganga kupiga piga na mli na matunguli. Huyu mtu siku ya Kiyama motoni anakwenda hata akitakaje, hata watu wamsalie vipi, anakwenda motoni. Mtu wa pili ni mtu anayefanya kazi ya uchawi. Usiku anaruka na wanga nyau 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 nyau, kuloga loga watu, huyu anakwenda motoni. Na mtu wa tatu Mtume anasema ni yule anayekula mali za yatima.
Kula mali za yatima.
Kuna watu sasa hivi wamejifanya wamefungua vituo vya yatima. Wewe maskini huna uwezo wa kulisha yatima, unajipa kazi yote kufungua kituo cha yatima. Nani amekupa kazi hiyo?
Na mwenyewe unahitaji kulishwa.
Wewe mwenyewe unahitaji kulishwa, alafu unajipa kazi, unafungua kituo cha yatima. Unafungua, unajaza yatima, unaandika juu kituo cha kulelea watoto yatima. Yaani hata aliyoko mle anajua yeye yatima. Alafu wewe unakaa kwenye nyumba nzuri, una gari, una drive vizuri, yatima ana suruali na kilaka na kanzu na kilaka na akavaa yebo yebo. Ina maana unakula jasho la yatima, andaa moto. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Sio atakayejenga kituo cha yatima, ni uongo tu. Unajua hata misingi yetu ya dini ya Kiislamu inakuwa vurugu sana. Wapi Mtume akasema tujenge yatima? Mtume akasema tuwachukue yatima tuweke ndani ya majumba yetu. Mimi nichukue wawili, wewe mmoja, kadri ya nafasi huyo mmoja, mke wangu amkogeshe yatima, na yatima akishabalaghi sio yatima. Asome shule anayosoma mwanangu, kama anasoma mwanangu academy na mtoto akasome. Kama huyo anasoma ya kwangu shule ya milioni 2 kwa mwaka, na huyu yatima akasome. Hiyo ndio pepo. Mtume anasema watu watakuwa hivi na Mtume siku ya Kiyama. Leo mtu anajenga kituo cha yatima, anapita msikitini, wazee Mnajua mimi na kituo cha yatima na linda Waislamu chonde chonde, kituo kinaangamia. Nani kakwambia wewe? Yaani ni vitu vya ajabu tu. Sasa Ayubu walimkimbia.
Ndio.
Aya inaendelea, Mwenyezi Mungu akamwambia Ayubu alipokuwa amesimama Ayubu, Mungu akamwambia Ayubu, harakishe mguu wako haraka sana, patachimbuka chemchemu ya maji. Ayubu akauharakisha ule mguu chini pale, maji yakatoka. Mungu akamwambia kunywa maji hayo, akanywa, koga maji hayo, akakoga. Tena Mungu anasema na tukawapa watu wake na wengine kama wao pamoja nao kwa rehema itokayo kwetu, yani kwake Mungu, na ipate kuwa mawaidha kwa watu wenye akili.
Kwa
Kwa Mungu alifanya hivi ili tupate mawaidha kwa watu wenye, kama wewe majununi watu kupata mawaidha.
wenye akili
Kwa hiyo Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu, tuhitimishe na kusema kwamba maradhi ni sehemu ya mtihani tu, si adhabu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu ni sehemu. Tumeangalia hapa namna ambavyo maradhi yanakuja, tumeangalia namna ambavyo magonjwa yanakuja, na Mwenyezi Mungu amesema kwenye Sura Al-Baqara kwamba atatutesti sisi, atatupa mitihani itokanayo na maradhi, umasikini, kufilisiwa, lakini atakufa, kufiwa na watoto.
Na.
Miongoni mwa mitihani hiyo ambayo unaweza ukaipata. Lakini maradhi mwisho tumeona namna ambavyo Mwenyezi Mungu anakuja kusema alivyomwambia Ayubu kwamba ikawe yakini kwa watu wenye akili.
Na.
Naam, turudi kwako sasa Sheikh.
Mimi nafikiri
Watu wana mitihani sasa hapa. Milipuko ya magonjwa ipo kibao.
mlipuka
Yakini inapatikana kwa wenye akili.
yakini haipatikani kwa sababu kwanza watu sio wacha Mungu. Ili uwe mwenye akili lazima uwe mcha Mungu, na mcha Mungu ni yule anayesoma maneno ya Mungu, anayesoma Torati, anayesoma Injili, anayesoma Zaburi, anayesoma Qur'an, akapata mazingatio kwamba la, kumbe yanayonifika mimi hata mitume aliwakuta. Twende kazini.
Kwa unarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Unarejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi tunaendesha dunia kwa fikra zetu, hata dini sasa hivi watu wanaendesha kwa fikra zao, na ndio utakuta hata dini haziendi. Mtu anaendesha dini kwa akili zake, sio kwa Mungu anavyotaka. Badala ya kujenga mapenzi baina ya mtu na mtu, watu tunajenga chuki. Mimi nikikuchukia wewe na kundi langu, basi napata mkao wa kula siku mbili tatu, siku zinakwenda.
Naam.
Lakini hatujengi mapenzi baina ya mtu na mtu. Kwa ni tatizo. Leo dunia imekuwa uwanja wa vurugu. Kwa hiyo napenda niishie kwanza hapa inshallah, alafu tutaeleza kuhusu dalili za watu wanaosumbuliwa na maradhi mengine ya kishetani.
Sawa. Sheikh anapatikana wapi tuambie, na namna ya kupata msaada huu wa kiimani ili uweze kutibiwa kiimani. Sheikh kutuambia hapa, si kila mmoja anafanya tiba za kiimani. Si kila mmoja. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hapa, kama mimi nilivyokuwa mtangazaji hapa, si kila mmoja ana uwezo kuwa na tasnia hii. Kwa Sheikh unasoma dua vizuri, mnawaombea watu wengine, lakini mnawatibu kupitia imani.
Yes. Ni kweli. Si ndio. Ndio.
Tuambie.
Ni kwamba kama ulivyosema ndugu mwandishi au mtangazaji, si kila anayekwenda shule anaweza kuwa mtangazaji. Utangazaji ni talent maalum na watu maalum. Unamaliza shule secondary, unakwenda kusoma taaluma ya uandishi na utangazaji. Haiwezekani eti kwa sababu tu mimi nimekwenda shule nimemaliza form 6 au form 4 nikavagamia mic hapa nikaanza kutangaza. Watu watanishangaa, ya mbele nitaweka nyuma, ya nyuma mbele. Unaona? Kwa si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akatoa tiba za kisuna. Ni uongo mkubwa. Si kila anayejua kuisoma Qur'an anaweza akamtibu mtu na mtu akapona jini. Ni uongo. Na tiba ni kitu kingine, na Qur'an kuijua kuisoma ni kitu kingine.
Ni swala lingine. Tutajie namba.
Nambari yetu ya simu iko hapo napita chini, ni 0756 36 19 06. Zote mbili na Tigo inapita hapo chini. Yeyote atakayetaka swali, maelezo, maoni, biidhnillah tutajibu kwa muda wowote, 24 hours mimi niko hewani, usiku na mchana niko hewani.
Haya, leo tuishie hapa. Mimi naitwa Malik Mansur.
Chato Beach Resort inayopatikana mjini Chato mkoani Geita inapenda kukujulisha kuwa kwa wewe mpenzi wa huduma bora kama vyumba vizuri vya kulala, mandhari mazuri ya kupumzikia, chakula kizuri cha Kiafrika ambacho kinapikwa na wabobezi waliofudhu viwango vya kimataifa, gym kwa ajili ya mazoezi, sehemu ya kuogelea swimming pool, garden pa kupumzikia, klabu bomba na restaurant. Karibu sasa uweze kufaidi huduma zetu. Wasiliana nasi. Nyote mnakaribishwa Chato Beach Resort.